Habari, kwa majina naitwa Salvina Dietrich Mamboleo, ni mwanafunzi wa Sokoine University, master student. Kwa hapa nafanya research yangu ambayo inahusu mambo ya mwani. Tuko hapa tunawalisha samaki mwani, na kwa hapa tumelenga haswa kuongeza idadi ya samaki kwenye mabwawa, lakini pia kwenye system tofauti tofauti. Kwa hapa nje mnaona hivi, lakini ndani tuna system nyingine tofauti na hii ambayo ni ya mzunguko wa maji inaitwa RAS popular. So tunawalisha samaki mwani. Ndani tumeanza mini experiment ambayo tumetofautisha mwani tofauti tofauti, kuna red na brown seaweed tunawalisha samaki kwenye inclusion level tofauti, lakini pia tumeziferment na nyingine hatujaziferment. Lengo la sisi kuziferment ni kwamba hizi ni plant ambazo zina cellulose ambazo sio rahisi kuwa digested. Kwa hiyo tumeziferment ili ziwe rahisi kuwa digested kwa samaki. Henceforth, huku nje tumeweka stocking density tofauti tuone jinsi gani zile seaweed zitaweza kuwasaidia samaki. Why seaweed? Seaweed au mwani kwa Kiswahili tunasema zina micronutrients, zina vitamins, vitamin E na vitamin C ambazo ni nzuri kwenye cell ya samaki, lakini pia kuwakinga na magonjwa mbalimbali kwenye bwawa. Kuwaweka samaki kwenye stocking density tofauti au idadi tofauti. Kwa mfano huku tumeweka kuna ambazo wako 16 per meter square, kuna ambao wako 32 per meter square na 48 per meter square. Hapo unaona jinsi gani tumeweza kujitahidi kuongeza ile idadi ya samaki from kawaida, maana kawaida ni 16 kwa haya matenki, lakini sisi tumeenda ku raise mpaka 48. Kwa hiyo tunawalisha mwani ili kupunguza ile stress ya samaki ambao wapo kwenye 48 per meter square, kwa sababu obvious wakiwa wengi kwenye bwawa kama ile au kwenye bwawa au kwenye tanks kama hizi wanapata stress na wanaweza wakapata magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tumeweza kuwapa mwani ili kuweza kupunguza hiyo. Kwa utafiti huu unahusiana na kuwapa chakula samaki ya mwani ili kuongeza idadi ya samaki kwenye ufugaji, aidha kwenye mabwawa, kwenye system za RAS, kwenye system za cages, ili tuweze kuongeza idadi ya samaki, kwani uhitaji wa samaki umekuwa ni mkubwa zaidi ya za zamani na tunaelekea utakuwa ni mkubwa zaidi. Ningependa kushukuru serikali kwa kutuwekea miundombinu na elimu bora, kwani imeweza kutusaidia. Mimi personally imenisaidia, nimeweza kujifunza ufugaji wa samaki, nimeweza kujifunza kutengeneza chakula cha samaki, sio chakula cha samaki tu, in general chakula cha mifugo. Kwa hiyo natoka hapa najua kabisa mimi nikiwa na kiwango fulani cha hela naweza nikafanya 1 2 3, especially kwenye mambo ya chakula, kwenye mambo ya ufugaji.
Kwa majina naitwa Alberto Deogratias, nasoma stashahada ya kwanza ya tiba ya wanyama. Tumejifunza katika selection ya ardhi katika ujenzi wa bwawa. Pia tumejifunza katika water quality, ubora wa maji. Katika ubora wa maji tunaangalia temperature ya maji ambayo samaki anaishi humo. Pia tunaangalia hali ya chumvi ya maji. Maji yatakiwa ya chumvi chumvi, kwa kuwa samaki wetu tunaofuga ni samaki wa maji ya fresh water. Pia tunaangalia dissolved oxygen, oxygen ambayo inatakiwa iwepo katika bwawa, katika maji, oxygen husika katika maji ili kusapoti life ya fish.
Kwa majina naitwa Veronica Peter Kibindira, nasoma shahada ya kwanza ya utabibu wa wanyama au kwa Kiingereza tunaita veterinary medicine, na hapa nasoma Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA ambacho kipo mkoani Morogoro, na hapa tupo kwa ajili ya somo la aquaculture au ufugaji wa wanyama ambao wanakaa kwenye maji, especially samaki. Na miundombinu kwa kweli imekuwa ni bora ambayo inakuwa inatusaidia sisi wanafunzi kuelewa. Kwa mfano kuna mabwawa, kuna matenki ambayo yanatusaidia sisi wanafunzi kuona kwa vitendo na practical ya kuhesabu vifaranga na jinsi ya kuvisafirisha. Tulikuwa tunajifunza namna ya kuidentify sex au jinsia kwa samaki, tumeona kwa vitendo. Kwa hiyo miundombinu kwa kweli imetusaidia sisi wanafunzi kuwa tunaelewa. Mama, tunakushukuru sana kwa hilo, kwa serikali yako na ufanyaji kazi wako ambao umetusaidia sisi wanafunzi kujifunza vizuri, kwa sababu miundombinu imekuwepo ya kutosha, lakini pia tumekuwa tukijifunza na kuelewa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.